Mbele mtazamaji, ambapo polisi wa Timau katika kaunti ya Meru wanachunguza kisa ambapo kanisa moja lilikuwa limewashikilia wasichana 10 wenye umri wa kati ya miaka 9 na 16 kwa visingizio kwamba walikuwa wanafunzwa kuwa watawa, yani nuns, huku wakipokea itikadi ambazo polisi wanadai kwamba ni potovu. Hata hivyo, waumini wa kanisa hilo wamepinga vikali kashfa hizo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka Mombasa.
Wasichana hao wamekamatwa walifika hapa kwenye kituo hiki cha polisi na wakaanza nyimbo zao. Inaaminika kanisa hili la Gospel of God Church International lililoko kaunti ya Meru limekuwa likiwazuilia wasichana wakati wa umri wa miaka 9 na 16 tangu mwaka wa 2016 kwa vigezo vya kuwafanya kuwa watawa.
Leadership is insinuating that these are sisters being taught some church doctrines, which we would also want to dig further and find out the validity of the whole program.
Polisi wanadai kuwa walikuwa wanapokea mafunzo ya itikadi potovu, kwani wasichana hao hawaruhusiwi kuendelea na masomo yao ya sekondari, swala ambalo wamelipinga wakisema kanisa hilo ambalo lilianzishwa mwaka wa 1968 limekuwa likiwapa maarifa ya kuhubiri Injili, swala ambalo wanasema serikali zote zilizopita zinafahamu tofauti.
We feel that there is possibility the rights of these young children may have been violated and any other law which borders within the rights of the children.
Kusikia hata kwa masimu tunaona tukiitwa Shakahola. Sisi sio watu wa Shakahola. Upelelezi ufanywe vizuri na serikali.
Tuna join tukiwa wadogo kwa sababu ya kukeep that holiness.
Aidha, wasichana hao sasa wameokolewa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Timau baada ya maafisa wa polisi kupokea tetesi kutoka kwa Wakenya. Waumini na wachungaji wa kanisa hilo wametoa kauli kali za kutetea imani yao kufuatia uvamizi wa polisi. Kulingana nao, wamekuwa wakihubiri neno la Mungu katika nchi nyingi barani Afrika zikiwemo Zimbabwe, Sudan Kusini na Tanzania miongoni mwa nchi nyinginezo.
Sisi kanisa yetu iko chini ya serikali na hakuna jambo ambalo tunafanya nje ya serikali.
Fatma Bugu, NTV.
Asante.